Bernard Morrison mzee wa kuchetua, taarifa zilivuja mapema kabisa mara baada ya kutua pale airport na kupokelewa na mkurugenzi mkuu wa kikosi cha klabu ya KenGold, Boss Kenneth Mwakyusa.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa za Bernard Morrison zilivuja mapema sana kutokana na aina ambavyo watu waliona, namna ambavyo waliona. Na niwaambie kwamba Bernard Morrison siku sio nyingi tutakwenda kumtambulisha kama mchezaji halali wa kikosi cha klabu ya KenGold.
Ndio. Na vipi kuhusu Saido Ntibazonkiza?
Saido ni mchezaji mzuri ambao kila timu inatamani kuwa naye, na kama klabu KenGold pia tulifanya mazungumzo naye, kila kitu kinakwenda sawa. Basi kuna asilimia kadhaa bado hatujazimaliza, mambo yakienda sawa basi mtamsikia kwamba Saido Ntibazonkiza ni mali halali ya kikosi cha klabu ya KenGold. Na sasa hivi klabu ya KenGold, unajua, kwa usajili ambao tunaofanya tunataka tufanye tamasha la Makarasha Day. Kabla ligi kuendelea tunataka tufanye tamasha la Makarasha Day kutokana na aina ambayo usajili tumefanya. Tumefanya usajili mkubwa sana, nadhani watu wanamzungumzia tu Morrison, Saido, kuna wengine wanamzungumzia Chirwa, Kevin Yondani, Steven Dua, kuna Miquissone.
Kuna Miquissone.
Hao wote ni wachezaji ambao wenye profile kubwa. Kama akija katika kikosi cha klabu ya KenGold, kwa nini usifanye Makarasha Day?
Kwa hiyo itakuwa kama Yanga Day na Simba Day.
Yes, sisi tunafanya katikati kutokana na
Okay.
Ndio.
aina ambayo tumesajili, kwa sababu tumesajili wachezaji wengi, sio hao tu, kuna wachezaji wengine wazuri sana ambao sidhani kama kuna watu wanaozungumza sana, sio hawa Tanzania, wapo nje ya Tanzania pia tupo nao, lakini pia kuna wachezaji wazawa tumewachukua. Hiyo ni siri ya kambi. Kwa hiyo wiki ijayo mtaanza kusikia nani na nani ambaye ametambulishwa katika kikosi chetu. Kuna wachezaji wazuri ambao watakwenda kuhakikisha kwamba klabu inasalia, na kwa usajili ambao tumeufanya, nawaambia tena hapa, timu inakwenda kusalia na tunakwenda kujipanga upya kwa msimu ujao kwenye uwanja wetu wa nyumbani pale Chunya.
Ndio. Naona Nira anataka aulize kitu na atauliza pia,
Okay.
Na pia
lakini tayari ni dakika ya 55, ni wakati ule wa kwenda kutoa pesa, lakini tukupe walau dakika 2-3 hivi uendelee kucheza hapo, alafu baada ya hapo tuje kuchezesha ile draw na tumtafute mwakilishi hapa. Kama bado hujacheza na kama tayari umecheza, nenda ukacheze mara nyingi zaidi ili kuwa miongoni mwa wale washindi. Nenda katika menyu.
Bado hizo ni tetesi tu ambazo zinazungumzwa kuhusiana na bosi wetu Kenneth Mwakyusa kwenda Msumbiji kwa ajili ya kuangalia namna ya kuweza kumpata nyota Jose Luis Miquissone, lakini ndio maana wanasema kwamba kila kitu kitakwenda sawa, basi mtasikia nani na nani ametambulishwa. Kwa hivi sasa inabakia ni siri kwamba bosi yuko wapi, bosi anafanya nini, CEO yuko wapi, anafanya nini. Kwa hiyo imebakia ni siri, isipokuwa tu nyota mmoja ambayo siri kama ilivuja walivyomuona airport Bernard Morrison, lakini sidhani kama watu wasingemuona airport pamoja na bosi wangeanza kuzungumza hivyo.
Ndio.
Lakini kwa wiki ijayo basi tutaanza kutangaza nyota mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba wazee wa makarasha furaha tunairejesha, kwa sababu ni muda mrefu sana hatujapata furaha. Tumepitia kipindi cha machungu sana mzunguko wa kwanza, kwa hiyo tunakwenda mzunguko wa pili kuhakikisha kwamba tunakwenda kusalia. Kuna nyota wengi sana, sio hawa ambao mnahusishwa nao, ni wengi sana tunao ambao wanakwenda kuipambania klabu ya KenGold kwa safari hii.
Na pengine baada sasa ya kukaa vizuri namna ambavyo mnaona mzunguko wa pili pale mtakaporejea, hivi ni timu zipi hasa ambazo pengine mnazitamani hasa mcheze nazo kwenye mzunguko wa pili?
Sisi timu ambazo tunazitamani kucheza nazo ni timu zote ambazo zilitufunga kwenye duru la kwanza na hata kutoka nao sare. Yaani tunatamani watu wote ambao walitufunga, hususan baada ya ligi kupumzisha. Kuna mechi ambayo inafuata dhidi ya Young Africa. Tunaanza nao hao Young Africa ili tuchukue alama zetu tatu.
Ndio.
Baada hapo kuna vilabu tutakuwa ugenini, haijalishi kwa sababu Yanga walipata alama tatu kwenye uwanja wetu kwa mbinde sana, ile mama ni bebe, wakapata alama tatu, lakini kiuhalisia Yanga wasingeweza kupata alama tatu tukiwa vile.
Mtakuwa ugenini lakini ndo mnachukua alama 3 ugenini. Ndio.
Sasa jiulize, tulikuwa vile, Yanga wakapata shida kupata alama tatu, wakapata kwa tabu sana alama tatu. Ya leo hii tuna usajili mkubwa, usajili bora, tunakwenda kucheza nao, watawezaje kupata alama tatu? Kwa hiyo sisi tunaanza na Young Africa, Utopolo tunaanza nao, Utopolo tunaanza nao mechi inayofuata tuchukue alama tatu.
Ndio. Nani umesema?
Baada hapo tunarejea katika uwanja wetu wa nyumbani, pale ndio kila mtu atasali sala yake.
Aha.
Tuna mechi tatu, tuna Fountain, tuna KMC, tuna Kagera Sugar. Kwa hiyo zote hizi watatupa alama 9, iwe isiwe, kwa usajili ambao tumefanya.
Ndio. Kwa hiyo inakuwa 12 hizo.
Kwa hiyo tukirejea ligi Mechi 4 za kwanza tutakuwa na alama 12, 18.
Mkichanganya inakuwa 18.
Sasa pale ndo tutaanza kutafutana.
Aha.
Mwenye shuka atabeba shuka, mwenye mgololi atabeba mgololi, mwenye kanga atabeba kanga.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachoamini kwamba tunataka kusanya alama katika michezo hii ya mapema ili kwanza tutoe pressure kwa mashabiki, tutoe pressure kwa wachezaji, then baada hapo tuanze kuhesabiana sasa. Kama wao wanatembea na calculator, sisi tutakuwa tunatembea na alama 3 tu kila mchezo. Yes.
Aha. Na mlipokuja Dar es Salaam nitakuja nikuulize hichi kitu.
Sokoni na wanamwaga pesa, wanasajili wachezaji. Huu usajili ni mapendekezo ya mwalimu ambaye mupo naye au ni mapendekezo ambayo yametoka kwa labda technical director ambaye anaisimamia timu? Kwa sababu kwenye kipindi cha karibuni KenGold mmekuwa mkibadilisha walimu. Na je, huyu mwalimu mliye naye na huu usajili mnaofanya, je, mnaamini kwamba anatosha kukinoa kikosi cha KenGold na kukitoa pale kilipo kukipeleka kwenye stage nyingine?
Sisi
Na mimi naongezea hapo hapo, ama ni usajili wa tajiri?
Usajili unaofanywa na klabu ya KenGold ni usajili kutoka kwenye ripoti ya benchi la ufundi.
Ndio.
Tunapozungumza benchi la ufundi ni pana kutoka kwa mkuu wa kocha mkuu, kocha msaidizi, benchi la ufundi lote wameleta report kwa management, management wamedadavua ile report, wameiona na tumeanza kufanya mchakato wa kuwachukua watu hao.
Yes.
Lakini niwaambie tu, ripoti ya benchi la ufundi inaweza kasema nahitaji mchezaji labda, namhitaji mchezaji fulani. Anaweza kutaja direct jina, lakini anaweza pia kutajia sifa ya mchezaji anayemhitaji.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo kama club tukaangalia ripoti ya mwalimu inasemaje. Kuna wachezaji ambao walimu waliwataja direct, lakini kuna aina ya wachezaji walimu walikuwa wanawahitaji. Kwa hiyo wote tumewazingatia.
Yes. Yes.
Tumewazingatia wachezaji ambao wametajwa direct na mwalimu, lakini tumezingatia wachezaji ambao walikuwa wanaainishwa na mwalimu kwamba anatakiwa awe na vigezo 1, 2, 3. Wote tumewachukua. Kwa hiyo lakini pia hata kuwachukua wachezaji tunauliza benchi la ufundi, vigezo vya mchezaji ambao nyinyi mmetupa, huyu je anaendana navyo? Kwa hiyo benchi la ufundi wanajibu.
Sawa sawa Jose, tutarudi hapo hapo kwenye benchi la ufundi. Kwenye laini ya simu tuko na mwaki.
Kuna baadhi ya nyota ambao tumemalizana nao kimkataba miezi 6, lakini wengi wao tumemalizana nao kimkataba wa mwaka mmoja kwa sababu timu haiwezi kushuka. Kwa hiyo kama haiwezi kushuka lazima tuwape mkataba wa muda mrefu na mkataba wa pesa nyingi, na tumesajili kweli kweli safari hii.
Ndio.
Yaani katika timu ambayo imesajili, klabu ya KenGold safari hii imesajili. Ndio tunasema leo nilikuwa kwenye semina ya CAF ya namna ambavyo tulikuwa tunazungumza, yule mkufunzi wa CAF anasema namna ambavyo anasikia taarifa za klabu ya KenGold ni most expensive club in Tanzania.
Most au among.
Most sio among kwa hivi sasa, kwa namna ambavyo tumesajili.
Ah.
Yaani kachukua data za usajili ambao tumefanya, gharama zake, ka estimate gharama zake. Kwa hiyo amezitoa gharama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba KenGold ina thamani kubwa. Yaani kikosi cha KenGold wa safari ndio hivyo, yani
Kwa usajili wa safari hii ni timu pekee ambayo imesajili kwa gharama kubwa na wachezaji wakubwa ili dirisha dogo la Januari.
kwenye hili dirisha dogo la Januari.
Yes.
Bana sawa, dakika ni 51 msikilizaji wa Bongo FM, na uko hapo unasikiliza ukiwa unamsikiliza afisa habari wa timu ya soka KenGold kutoka kule.
Sana sisi wa kusalia, na inawezekana sisi tukasalia kwa sababu aina ya usajili ambao tumefanya, lakini pia aina ya wachezaji ambao tupo nao kwa hivi sasa. Lakini nimezungumza kuhusiana na alama 6. Alama 6 kama sisi tumezipata, hao wenzetu wamepata alama nyingi mzunguko wa kwanza. Kwa nini hizo alama nyingi sisi tusipate mzunguko wa pili kwa usajili ambao tumefanya? Kwa hiyo inawezekana.
Ndio.
Na hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, alama ambazo tumepishana nazo sio alama nyingi. Kuna mtu ana alama 11 ambazo tuseme ni mechi mbili tu unampita. Kuna mtu ana alama 12, kuna mtu ana alama 13. Kwa hiyo inawezekana tujapishana sana. Na uzuri wa ligi ya safari hii kwamba alama hazijapishana sana tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita alama zilipishana sana, lakini unamwona Mashujaa alimaliza alama 8 duru la kwanza, lakini duru la pili akafanya usajili akasalia kwenye ligi. I think pia EF walikuwa na alama 11 kama sijakosea, lakini baadaye wakaongeza watu dirisha dogo wakasalia kwenye ligi.
Tanzania Prison pia.
Kwa nini sisi tusisalie kwenye ligi kwa namna ambavyo usajili tuliofanya? Na nakupa taarifa hii kwamba wale wenzetu ambao mwaka jana walikuwa wanachechemea kama Mashujaa kwenye duru la kwanza, kama EF Tanzania Prison, Hawakufanya usajili kama tunaofanya sisi kwa hivi sasa.
Ndio.
Usajili ambao tunafanya sisi kwa hivi sasa ni usajili mkubwa sana, na watu wengi ndio maana muda wote wanaizungumzia klabu ya KenGold kwa namna ambavyo tumesajili kwa dirisha hili.
Ndio.
Kuna wachezaji nyota kweli kweli, sio hao ambao nyinyi mnawazungumza. Kuna nyota wengine ambao tayari tumeshawasajili kutoka nje ya Tanzania, kutoka Kongo,
Tutajie walau wawili watatu hivi.
kutoka Zambia. Kuna midfield moja ya boli anatumia mguu wa kushoto, anajua sana mpira, anajua mno mpira,
Ametoka nchi gani?
Kutoka Zambia.
anajua kutoka Zambia, anajua sana mpira, anajua sana, sio
Ah, Bwalya.
He?
bwali, anajua sana mpira. Anatumia mguu wa kushoto, yupo katika kikosi cha klabu ya KenGold, ana rasta lali, nadhani ana rasta. Ana rasta, anajua sana mpira. Mimi nimemuona kwenye mazoezi, tumeshamsajili. Nimemuona pia kwenye mechi, tulicheza mechi za kirafiki, nimemshuhudia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni hatari sana. Kwa hiyo akija yule, akija huku Kukera, akija huku si wapi Burundi, akija huku si Zambia, akija si Msumbiji, akija si hapa Malawi.
Msumbiji vipi? Ngoja kwanza.
Kwa hiyo timu ambayo mimi nimesema akija Msumbiji, sijajua nani, akija Msumbiji, akija Malawi, akija Zambia.
Kwa Msumbiji tayari. Basi.
Kwa hiyo timu hii ni timu tishio kwa hivi sasa.
Msumbiji wanaweza kwa kusurprise.
Jamani.
Kuna team captain wa Black Bulls yule, itafute muangalie.
Kwa hiyo Jose, mmewapa mkataba wa muda gani? Miezi 6 kwa ajili ya kumalizia ligi?